A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa habibillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira. Ndugu zangu wapendwa watazamaji popote pale mlipo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika klipu yetu ya leo insha Allahu taala tutaishi na kisa kizuri kabisa, kisa ambacho kinaonyesha ukweli wa dini hii ambayo tunaifata, dini ya Uislamu. Nchi yetu hii ya Omani, hasa serikali yetu ilitangaza mara fulani kwamba wanatakiwa walimu ambao watakuwa ni walimu wa shule za watoto walemavu. Na kwa hakika alikuwa mmoja katika Wafilipino anaishi Amerika. Alipokuwa anapitia katika mitandao mbalimbali akasadifia kwamba kuna tangazo la wafanyakazi wanatakiwa katika nchi ya Oman, na yeye alikuwa muda mrefu amekaa bila kazi katika nchi hiyo ya Amerika. Na naam, hakuchelewa kufanya application, kuomba ombi la kazi na kulituma katika sehemu husika katika nchi yetu ya Oman, na akafanikiwa katika hilo. Mara tu akawa ni mwenye kujibiwa na kutakwa kwamba yeye anatakiwa kuja kufanya kazi katika nchi yetu ya Oman, kwa sababu shahada zake, certificate zake zilikuwa zinaendana na ile kazi ambayo imetakwa hapa katika nchi yetu ya Oman. Basi hakuchelewa, akawa ni mwenye kuja na kuanza kazi yake. Na subhanallah, alipoanza kazi yake na yeye akiwa na watoto walemavu, wengine subhanallah taala ni waliopoozea mili yao, ina maana hawataharuki isipokuwa vichwa vyao, akiwafanyia matibabu mbalimbali, akiwafundisha. Lakini alishangazwa kwamba wazazi wa watoto hawa mara baada ya mara wanamletea msahafu. Na kwa hakika, kabla sijasahau, mtu huyu alikuwa ni Mkristo na bado hadi leo anaishi katika nchi yetu ya Omani. Mara ya kwanza kaletewa msahafu akauweka katika kabati za ofisi yake. Baada ya muda mzazi wa pili kamletea msahafu akauweka katika ofisi yake bila kuisoma. Subhanallah, mzazi wa tatu akamletea msahafu kama ni zawadi, kwa sababu mtu alionyesha tabia nzuri sana. Kwa hiyo Waomani wakamtamania kwamba aijue haki, ajue Uislamu. Alipoona kwamba mara ya tatu watu wanaletea msahafu, akasema la, bora ni ufungue huu msahafu. Akaanza kusoma, akisoma, lakini pia bado nafsi yake haijaukubali Uislamu. Hadi siku moja alipokuwa moyo wake umeanza kukubali Uislamu, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, huyu mtoto huyu ni kilema huyu ambaye hakuna kinachotingisika katika mwili wake isipokuwa kichwa chake. Alikuwa ni mtoto mgonjwa, amepoozea miguu, mikono, akigeuzwa, akinini, akikandwa kandwa, akihudumiwa huduma mbalimbali. Sasa amekaa siku moja ofisini huyu mtu wetu akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kama dini hii ni dini ya haki, basi nakuomba unioneshe kupitia huyu mtoto aamke, asimame pale na aje hadi hapa kwenye meza yangu, atembee kwa miguu yake. Kumbuka huyu mtoto amepoozea, hataharuki, yani mwili wake umebaki ni kichwa tu ndio ambacho kinatikisika. Anasema kama Uislamu ni dini ya haki, basi nakuomba ewe Allah nioneshe kupitia huyu mtoto asimame aje hapa kwenye meza yangu, mimi mwalimu wake, aje anisemeshe. Basi subhanallah, yule mwalimu akaendelea na kazi zake. Kidogo anamuona yule mtoto anasimama kwa miguu yake na anakuja kutembea mpaka kwenye meza yake, na akamnong'oneza kumwambia, je, bado haujaijua haki? Kisha yule mtoto, wapendwa watazamaji, akarudi akalala, akarudi katika hali yake ile ile. Yule mtu, ndugu zangu wapendwa watazamaji, pale pale alipiga shahada akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tunasubiri nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini inayoridhiwa na kukubaliwa na Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu. Na akasema Subhanahu wa Ta'ala, waman yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbala minh, na atakayechagua dini yote ile ambayo siyo Uislamu Hatokubaliwa, wa huwa fil akhirati minal khasirina, na bila shaka huko akhira atakuwa ni wenye kupata khasara. Hiki ni kisa ambacho tunakiishi sisi katika nchi yetu ya Omani, na mtu ambaye ametokewa na kisa hiki bado anafanya kazi katika nchi hii ya Omani, akiwa ni rafiki yetu, akiwa ni mpendo wetu. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, mazingatio gani ambayo unayapata kupitia kisa hiki? Inaonyesha wazi kwamba dini ya haki ni dini ya Uislamu. Huyu mtu ndugu zangu Waislamu amekuwa ni daia leo, anawaleta watu katika dini ya Uislamu kwa sababu amehakikishiwa na muumba mwenyewe kwamba dini ya haki ni dini ya Uislamu. Wewe je, utautafuta Uislamu au utasikia wa mitandaoni ambao wanavyotukana na kuutusi Uislamu bila kujua wewe mwenyewe? Zingatia, nalifanya kazi mkono kwa mkono hadi peponi.